Hakuna mtu ndani ana talent. Kila mtu anayo zawadi ambayo Mungu amempa. Inawezekana haujajua bado, inawezekana ukafa bila kujua, lakini jambo la uhakika ni kwamba Mungu alipokuumba tu akakuwekea zawadi, kwa maana kwamba mambo yote yakifeli, zawadi ikusaidie. Si mnanielewa? Kama jinsi kompyuta ilivyotengenezwa, kuna programs zinakuja pre-installed. Ni uongo kweli? Kuna program ukinunua tu kompyuta unaikuta, na kuna programs zingine lazima uweke. Tumekubaliana? Kwa hiyo kila mtu humu ndani anayo talent. Unaenda shule, unasoma engineering au unasoma accounts au unasoma economics, unasahau talanta. Nataka nikuhakikishie kwamba hapo ulipo, hata kama unasoma chochote, na talanta pia unayo. Mimi ndugu yenu, mimi nazungumza na nyinyi, nimesaidiwa na talanta. Sijaingia chuo chochote kile kufundishwa kazi ninayoifanya. Mimi sikusoma sekondari. Nishasema hichi kitu mara nyingi na watu hawaamini. Sikukaa darasa inaitwa form 1, form 2, form 3, form ngapi? Mimi huko sikukaa. Sikusoma chuo chochote kile kinachoeleweka zaidi ya sasa hivi niko Tumaini University mwaka wa pili. Sasa nyinyi nyote mnazo talanta. Nataka leo pamoja na masomo mnayoyasoma muanze kujichunguza mna talanta gani. Yanaweza yakafeli mambo yote, talanta yako ikakukomboa. Kuna watu hapa wana talanta ya kupiga kinanda, kuna watu wana talanta ya kuimba, kuna watu wana talanta ya kucheza mpira, kuna watu talanta mbalimbali humu ndani, lakini hamtazijua kwa sababu ya mfumo wa elimu. Mfumo wetu wa elimu unatufundisha kupata A kwenye masomo tunayofundishwa, na mtu yoyote ambaye hapati hizo A anaonekana mjinga. Ndio nilivyokuwa naambiwa mimi. Lakini kitu ambacho mfumo wa elimu haujui kwamba kila mtu anayo zawadi, na zawadi za watu wengi sana zitakufa kwa sababu mfumo wa elimu unataka zife. Nataka mnisikilize leo, na mkitoka hapa muanze kujichunguza kwamba hivi ndani yangu mimi kuna zawadi gani nyingine? Ninakuhakikishia unayo zawadi, na pengine zawadi yako hiyo ndio itakufanya wewe uwe na significance kwenye maisha haya. Zawadi yako hiyo ndio itakufanya wewe ukumbukwe. Zawadi yako hiyo itabadilisha maisha ya watu. Zawadi yako hiyo itakupandisha mpaka juu kabisa kwenye kilele cha mafanikio. Usidharau, usipuuze zawadi ambayo Mungu amekupa. Kwa nini zawadi zinakufa? Kwa sababu ya kusikiza maneno ya watu na mifumo ya maisha. Bila shaka ulishawahi kujaribu kuimba, si ndio? Ulipojaribu kuimba tu, mtu aliyeko jirani yako anakwambia hivi, unaharibu nyimbo za watu. Ushasikia kitu namna hiyo? Bila shaka umeshajaribu kuchora, anakwambia wewe nani atanunua picha yako? Maneno ya watu unayoambiwa kila siku yanaua sana vipaji. Nataka nikwambie leo unanisikiliza ya kwamba kipaji chako ulicho nacho usikiue. Mimi bila kuwa na kipaji nisingekuwa jinsi nilivyo. Mnanielewa ninachosema? Mwanangu akipuuzwa shule, akija nyumbani mimi namcheka na kumwambia unayo zawadi, unao kipaji, wewe ni mshindi, si ndio? Maana hapa mnaonisikiliza mshapuuzwa sana, mshabezwa sana, mshaitwa kila aina ya majina, na baadhi yenu mmekubali. Na kama umekubali hayo majina uliyoitwa, na kuhakikishia kabisa utakufa hivyo hivyo. Kataa. Kataa kabisa unavyoviita watu. You must know your identity. Lazima mjijue nyinyi ni akina nani. Kama hujijui wewe ni nani, moja. Kama hujui umekuja kufanya nini, mbili. Kama uko tayari kujitoa sadaka hilo jambo unalotaka kulifanya litokee, maisha yako hayatakuwa na significance. Hebu fikiri. Namalizia. Hebu fikiri hapo ulipo. Ungekuwa umekufa Ungekuwa kwenye jeneza, alafu watu wanaimba parapanda parapanda parapanda, alafu umekaa kwenye jeneza, alafu watu wanapita wanatoa heshima za mwisho. Jiulize hilo swali, are you dying a happy person? Unakufa mwenye furaha? Unafikiri unakufa ukiwa umetimiza ndoto zako? Unafikiri umekufa unaacha urithi mkubwa kukumbukwa muda mrefu? Fikiria kama unaagwa leo. Bahati nzuri hauagwi leo. Maana ni kwamba una nafasi ya kubadilisha maisha yako kesho. Chukua hatua leo. Kuwa na kiu na hasira ya kushinda. Stop talking and start acting. Tuache kuzungumza sana. Watanzania tunazungumza sana. Tuache kuzungumza mno, tuanze kufanya. Ni bora ujifunze ukiwa unafanya kuliko kila siku kuahirisha. Kuna mipango humu mingi. Kila mwaka una mpango mpya. Kila mwaka una mpango mpya. Kila siku unafanya upembuzi yakinifu. Hiyo misemo imewachelewesha watu wengi sana. Analysis and analysis and too much analysis itawachelewesha. Tunapo mnanisikia kwenye kuzungumza? Nataka uwe na hasira ya kufanya vizuri na useme kwa moyo thabiti ya kwamba sikubali kufa, kuondoka hapa duniani bila kuacha mchango.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.